Yo, ebana, karibu sana ndani ya Chris Media 24, ikiwa ni sehemu pekee ambako unazipata zote exclusive kabisa za entertainment kutokea nyumbani Tanzania Bongo. Yo bana, story ni nyingi sana, lakini sehemu pekee ya kuweza kuzikusanya zote za uhakika ni hapa Chris Media 24, na msanuaji ni yule yule anaitwa Chris JR all the way kutokea nyumbani Tanzania. E bwana, leo tunaenda kudiscuss kuhusiana na lebo ya WCB. E bana, way back mpaka ilipofikia sasa hivi, wasanii ambao walikuwepo pale wamefanya mangapi, walikotoka wamefanya vipi na walikoenda wamefanya vipi. Pia lebo ya WCB bwana ilianzishwa mwaka 2016 ya bana, nasema hivyo kwa maana ya kwamba msanii wa kwanza kabisa kusainiwa pale alikuwa anaitwa Rajabu Abdul Kahali maarufu kama Harmonize Konde Boy Tembo Jeshi, leo tunamuita hivyo. Baadaye kukaa kuna msanii kama Lavalava, msanii kama Rayvanny, msanii kama of course na msanii kama Rich Mavoko ambaye pia alikuwa pale na aliweza kuondoka. So bana, tuje kwenye mafanikio makubwa ambayo wasanii wameyapata chini ya lebo hiyo. Kwa mfano wa Harmonize aliweza kupata collaboration kubwa sana nje ya Tanzania, akiwemo Yemi Alade kutoka pale Nigeria, Patoranking na mtu kama bana Sarkodie, mtu kama bana watu ambao waweza kufanya nao collaboration kama Burna Boy, Mr Eazi na wengine kibao ambao aliweza kukutana nao alipokuwa kwenye lebo hiyo. Lakini pia Vanny Boy amepata mafanikio makubwa sana chini ya lebo ya WCB, ambapo ni msanii wa kwanza kutoka Tanzania kuweza kuondoka na BET, moja ya tuzo kubwa sana ambayo haijawahi kuchukuliwa na mtu yoyote hapa nyumbani Tanzania. Kwa upande wake Rich Mavoko aliondoka mapema sana baada ya mitafaruku kuweza kutokuwa sawa na bosi wake pale WCB. Lakini mtu mwingine ambaye mafanikio yake yamekuwa makubwa zaidi bana, mzungumzia Mbosso Khan, bana amefanya muziki ule toka alipoingia mwaka 2018, 19, 17 pale, amekuwa ni msanii pekee ambaye ameshafanya hits nyingi sana kibongobongo hapa, unakuwa unaelewa nini ambacho nakizungumza. So ni moja ya lebo kubwa sana kutoka Tanzania, imeshachukua tuzo nyingi kama lebo ya muziki ambayo inafanya vizuri kwa kuweza kukusanya wasanii na kuweza kuwa manage katika level ambayo lebo nyingine zimeshindwa kufanya hivyo. Of course ni WCB ambayo ipo chini ya mkurugenzi Diamond Platnumz ambaye pia ni msanii wa lebo hiyo, au so bana, akiwa na meneja wake Sallam SK. Bana, nikumbushe tu mambo ni mengi sana yanazidi ku happen. Unataka kujua kuhusiana na lebo gani nyingine ambayo tunataka tudiscuss next post, ndio kinachoenda kufuatia. Bana, usiache kusubscribe kisha ruhusu notification kwenye simu yako ili uweze kuenjoy zaidi kile kitu ambacho nakuwa nakizungumza hapa. Mimi naitwa Chris JR msanuaji, akipo enjoying pia usiache kwa familia.